Cholo Bright tumemsikiliza na tupo naye pia hapa ndani. Leo ni siku yake, tunapiga naye story tu, na nimemkaribisha mwanangu ametoka zake Tabora, na mimi nilimwambia ukija mjini nitafute ili tukae tuzungumze mawili matatu. Na kuna baa nimeikot, tuanzie hapo kwamba watu wengi sana walianza kunisapoti baada ya kuniona niko na AY na Ambwene.
Yep. Yep. Yep.
Hii situation ni nini? Yani nini kimetokea mpaka ukachora huu mstari?
Mimi nafikiri watu walikuwa wanaona zile tagi na AY kwamba muda wote niko naye wakati nikiwa hapa. Kwa hiyo ni wengi ambao hata nilikuwa nikivuta simu ni mara moja tu, yani majibu.
Yeah.
Dogo vipi? Basi fresh ibuka nini. Kwa hiyo wakawa wanahisi mimi kuwa na AY wao ndo wanatakiwa nithamini mimi. Ya, sasa kuna muda brother alikuwa na mambo yake ile, kwa hiyo kila mtu akawa anafanya kwamba mdogo wangu amefanya kwanza wewe, afu ikifika time tutaendelea.
Yeah. Yeah.
Sasa watu wakajua nimegombana na AY, unajua.
Okay.
Sasa ndo nikajua kwamba wangapi nilionao mimi nipo nao kwa sababu ya AY. Ya, ndo ilitokea hivyo.
Nakuelewa.
Ya.
Nakuelewa. Lakini mko sawa, hamna noma.
Ya, mimi nafikiri brother ni mtu ambaye sijawahi kugombana naye wala sijawahi kuhisi nitakuja kugombana naye. Ya.
Nice, nice. Kuna kipindi hapa Cholo tuliwahi kufanya hata interview kwenye Instagram page yangu, na ndo niligundua vitu vingi sana kabla sijafanya interview na wewe.
Ya.
Niliambiwa kuna mabrother wako America nadhani, na ni washikaji zake AY sana, walitokea kutoka kusupport kwa sababu ulikuwa unawaonesha attitude ambayo wao hawakuvutiwa nazo.
Ya.
Sasa sijajua zile na nini niliambiwa na unajua second information ilivyo siku zote.
Ya, ya.
Nikasema nikikaa na wewe nitataka kujua upande wako nini kinaendelea.
Ya. Ya, mimi nafikiri kipindi kile nilipata washikaji sana wengi wa nje.
Okay?
Ya, sasa na wenyewe walikuwa humo humo katika huo mnyororo wa AY. Yaani unakuta mtu anakutafuta tu Instagram kwamba dogo, mimi nakubali unachokifanya, najua huna support.
Yeah.
Emshika mzigo, yani mtu anakutumia 500, 700, umjui yani.
Yeah.
Alafu ukija kuchunguza siku za mbele unakuta mbona huyu ashapiga picha na AY, mbona anajuana sana na AY huyu?
Yeah.
Alafu ukija kuchunguza mbele mna chat naye nini, unaambia bana unajua mimi AY mtu wangu wa karibu nini? Ya, na wengine hao ni upande wa huko kwa wengine kama mshikaji ulivyosikia kwamba kaniharibia kwa washikaji. Ya, iko hivyo.
Yani ni nini kilitokea? Kwa sababu kipindi kile mimi nilitamani na unajua miezi imepita kama miezi 7 hivi nyuma.
Ya. Ya.
Nilitamani kwenye hii time pawe pamepatikana ahueni kidogo, ushanielewa eh?
Ya. Ya.
Kwa maana kwamba unajua time inaponya vitu vingi sana yani kuna uafadhali fulani hivyo patikane,
Ndio. Ya.
Yeah.
kwa sababu Cholo wewe bado unahitaji kufanya career yako isogee, huo ndo ukweli.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo anapotokea mtu anakusapoti, mimi siwezi nikafurahishwa kukuona umesimama mbele yangu alafu unasema dai bana brother, kuna mtu alikuwa ananisupport lakini Jeyara kaniharibia.
Ya.
Afu hiyo
Ya, ni kweli.
Ushanielewa eh?
mbaya sana.
Yani mimi siwezi kufurahi kabisa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio hiyo kwanza sina na madhaifu sana kwenye masuala ya watu kutafuta riziki na kuharibiana, kwa sababu
Ya.
Takuharibia.
wengi tunapitia changamoto kama hizo.
Ndio.
Lakini imekuwaje mpaka ukawa unahisi kwamba nadhani ni Wakazi kama na kumbukumbu nzuri.
Ya.
Kwa nini ulihisi Wakazi alikuharibia kwa ama brother? Ni nini kilitokea?
Kwa sababu alishanitamkia mwenyewe, alafu ile project tulikuwa tunafanya na Wakazi alikuwa huko Chicago. Sasa akawa anaifanya, alijaribu mara nyingi kuniambia kwamba huku studio ni bei sana kulipia na inabidi ubuku ndo ufanye.
Okay.
Unajua ile.
True that.
Sasa ikafikia kipindi mi namsumbua sana. So unajua sisi ambao tunakuja huwa tuna moto sana.
Yeah. Verse yako nikiitaka naitaka kweli.
Ya, sasa brother tukawa tunagombana naye hivyo hivyo. Sasa aliporudi Bongo akanicheki mwenyewe.
Okay.
E bwana, mi verse yako nimeshamaliza.
Ndio.
Akanitumia na clip. Lakini niko busy, Jumapili sijui juma ngapi naenda kwenye Sauti za Busara nini, lakini nikipata muda nitakutumia. Ilikuwa ni issue ya kutuma tu, eh?
Yeah, yani sauti.
Ya.
Kwamba kumaliza ishamaliza verse yako, lakini tatizo ni kwamba ni kukutumia tu.
Na kunitumia na email nimeshampa na yeye anayo kwenye simu. Yaani yule muda wa kutuma ndo alikuwa hana, kwamba busy sana. Sasa kwa sisi unajua sisi tunafanya muziki lakini pia hata tumesoma soma hata Qur'ani nini unajua.
Sasa.
Sasa hamna mtu ambaye yuko busy kama Mwenyezi Mungu bro.
Yeah.
Kweli.
Kwanza hiyo ni dhambi ya kwanza. Ukiniambia mimi naona huyu snitch tu, au sio? Sasa nikamwambia bro, issue ya kunitumia tu inakuwaje ngumu?
Mm.
Akasema basi fresh, hem tuone Jumatano. Jumatano ikifika na mcheki ni kama kuna ile bek tatu unaoimba, yani sijaweka kingine, nilichoongezea vyote vya kweli. Bro, mbona kila nikucheki Sauti za Busara, Sauti za Busara kila siku bro.
Yeah.
Alafu issue ya kutuma dakika 5 email na ni verse moja, so project unatuma mabiti manini unajua ile.
Yeah.
Basi ndio ikafikia akanianika pale Instagram, wakati alikuwa na uwezo wa kunifuata mimi kuniambia mdogo wangu umekosea, au sio? Tuna chat WhatsApp kila siku. Kwa nini upeleke ile issue kila mtu aone Instagram pale? Alafu una tag na watu eh. Kuna watu wanaingia wana comment pale, unaniharibia kwamba ujioneshe kwamba unasaidia sana madogo wanaokuja kwenye muziki. Madogo hawana nidhamu. Dogo kuna watu ambao mimi najuana nao. I think alikuwa anamuongelea Biggie, kuna mshikaji anaitwa Biggie.
Okay.
Alikuwa ananisupport sana, aliniambia bana mimi ni mtu wa Tabora, nimeoa hapo. Alikuwa ananisupport sana Biggie. Hizi kikosi weusi ile natoa, Biggie ndo kanipa idea. Bana kuna bifu ya kikosi kazi na weusi.
Yeah.
Hebu angalia, nikamtega mimi. Nikataka nijue yuko upande gani. Bana mimi ni mchane nani hapa? Akasema wewe utayaona naijua wewe ndo. Lakini mimi nikaona huyu brother kuna upande yupo, ndo maana ile nyimbo ikakaa kwa ushauri, mimi sipo kikosi kazi wale weusi.
Yeah.
Nikachana wote, hebu acheni hizi beef za kutengeneza, au sio?
Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo Wakazi aliponianika pale na akasema kabisa bana mshika huyu dogo kuna watu wanaua na waomba hela, mimi wananiambia Marekani huko, unajua.
Hivi ilifikia hapo?
Ilifikia hapo na akasema kabisa bwana kuna washikaji mimi nishawaambia hata dogo asimtumie hela. Bigi nikimcheki, oya na project Bigi aliniambia hadi nichapishe ma t-shirt logo ile ili nisiwe namsumbua, kuna muda yuko busy nataka hela studio, unajua. Dogo mtafuta logo fulani mchapisha t-shirt zile zinakunani mwenyewe. Nikimcheki Bigi, anazingua. Apokee hata simu hata mwezi mzima yani, unajua ile.
Yeah.
Sasa kuna siku kama niliposti Wakazi nikamwambia bro, mimi naomba yaishe, mimi nilikukosea, mimi ni mdogo tu kwako.
Yeah.
Yeah.
Bigi nikampigia simu akapokea siku hiyo. Na akaniambia bana huyu mshikaji hutakiwi kugombana naye au nini au sio?
Yeah.
Kwa hiyo nikagundua kumbe Bigi naye alikunja kwa sababu ya mtu wake. Alafu kuna mtu wangu mimi ni jamaa yake sana naye alikuwa ananipa zile info za kule kwamba bwana Wakazi akija huku nini anaongea na mshikaji kwamba sisi tumesoma wote nini tuna hang pamoja, afu kwa nini ile mna support dogo wakati mimi mwenyewe bado na project zangu kibao zinakwama.
Yeah.
Mna support watu pembeni wakati sisi tunaojuana tupo. Hiyo ni ukweli wala sijaongeza hata moja.
Kweli?
Yeah.
Kweli hicho ambacho unachokizungumza ndivyo ambavyo alivyokuambia huyo jamaa huko?
Brother, hiyo sijaongeza hata moja. Na hata ukisikia beki tatu yote unaosikia ni kweli, sijaongeza hata moja.
Oh.
Ile kuingiza kina Nikki Mbishi kina Fanani hawakuwepo kwenye hiyo issue, lakini aliponianika Wakazi pale wakawa na comment, huyu dogo bwana kila siku tunamwambia iko hivi. Fanani Fanani hata njui rafiki yangu na yeye anaua. Unajua ile. Sasa Fanani ni mtu ninayemheshimu, lakini kaona sasa bro vipi ajui hata issue iko vipi? Au mnamsikiliza huko kwa kuwa mpo naye da, yani akiongea yeye kaishazoea kuongea mnamwamini. Ndio maana hata mahakamani kuna huku na huku mzee.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mi sina sauti bro. Bro mi sio star. Umesikia? Sina jina, mi napambana.
Yeah.
Sasa unapofikia wewe mapema tu unaniharibia. Alafu mimi nakuwa sina sauti ya kuambia watu waniamini mimi. Kwamba wewe ukisema unaonekana na kila mtu, ila mimi nikisema akaunti yangu 20K ile inaishia kwangu tu. Kwa hiyo ndio hivyo wanyonge mwanangu ya.
Uf. Ebane, movement hizi, yani kwenye movement bana, ukikaa ukisikiliza stories zinakuwa zina mambo mengi. Ulitaka kusema kitu mzee mwenzangu?
Mimi nilikuwa nataka niulize kitu kimoja, labda nilikuwa nimepitwa. Makubaliano ya wewe na Wakazi yalikuwa nini kuhusu ile kazi yao? Sijui umenielewa?
Hiyo sikashasema ni collab tu.
Yaani kwamba sasa kwamba kama as the brother, si ndio?
Yaani ile collab, ile ngoma ilisogea sana Chef Tatu nakumbuka.
Kama wana.
Chapter 3 nakumbuka.
Na ni kwa sababu gani ilisogea? Kwa sababu niliogusia kikosi kazi pale.
Ah, okay.
Ya walitangaza kwamba watafanya project, waliposti kabisa nakumbuka pale. Hata screenshot mimi wasifuti bro, hata hiyo miaka miwili zipo kwenye simu. Kwa hiyo ikawa hivyo nikawaua mule. Ndio maana ngoma ikasogea. Wakazi ni mtu ambaye toka naanza ananisupport, hata Nikki Mbishi.
Sawa sawa.
Ya. Hata juzi nimekaniposti hapa nakumbuka Nikki Mbishi. Ya, Nikki Mbishi ni mtu ambaye mnakosana ila baadaye ukimrudia anaisha.
Okay.
Kabisa, yani Niki mwanangu.
Ya, ile yani wewe ni mbishi mwenyewe, yani haigizi, unajua?
Yeah, of course, yeah.
Hana noma ya.
Niki hata mimi, unajua Niki mimi ni mwanangu,
Ya.
Okay.
damu yangu.
Kabisa.
Na kabisa yani ni mshikaji wangu sana. Yani mtu ambaye naweza nikakaa naye mimi kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi mpaka fresh.
Do.
Ya.
Na tumeshawahi kupishana katika baadhi ya maeneo, ila ni kama hakujawahi kutokea kitu.
Ya.
Yani ni ule urafiki kama ambavyo anavyosema Cholo, Niki anaweza sana kuacha mambo yapite na maisha yaendelee.
Mind wanasema.
Ya, ni kweli. Ndio maana hata juzi nimeposti nikasema top 5 yangu mtu wa kwanza ni Nikki Mbishi katika MC na wakubali.
Yeah.
Fid ana deserve kuwa namba 1, lakini Nikki Mbishi ni mtu ambaye kuna kipindi nilikuwa nafanya game hadi style yake ilikuwa inaniathiri, yani wewe mshikaji mbona kama una copy copy kwa Nikki ile.
Nilikwambia mara ya kwanza ulivyonitumia demo yako, nilikwambia of course, yeah.
Ya, na wewe uliniambia. Sasa watu hawajui nyuma ya hiyo kuna nini kati ya mimi na Nikki Mbishi.
Yeah.
Ya, Nikki Mbishi mimi nafikiri alitukutanisha Nura Baba Stars. Ni mtu wangu sana, tushafanya project nyingi zimekufa, nyingine zipo sijatoka.
Ah. Ndio.
Kwa hiyo bwana akasema hebu Mbishi, hebu kule na mshikaji huyu. Mbishi ile kumfuata siku ya kwanza na ile akaanza kuzingua, ni kama alivyo Mbishi.
Ndio.
Kwa nini wewe paka Nura nani ndo nitafute mimi inakuwaje? Lakini mabrother hawaelewi kwamba hao mabrother ni majina, unapomtafuta hasa kumDM wanatuvimbia sana udogo wao sasa lakini kwa Nikki tushazoeana, mimi nafikiri tunauana, na mimi kuna muda kama binadamu unamuua, ni brother kanizidi mengi, ila namuua tu kwamba si ndio hip hop bwana tufanye, lakini ni mtu yuko peace sana na yeye mwenyewe anajua mimi huwa namtaja hata kama tuna beef naye, namwambia brother wewe ndio unakukubali namba 1.
Yeah. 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 Ndio.
Japo nimekuchana na nitakuchana sana. Yeah.
Sana sana.
Yeah.
Na nitakuchana sana.
Yeah.
Cholo, sasa hivi naona kuna kama spidi kidogo imepungua kwenye utoaji wako wa kazi. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Kwa sababu kipindi hichi tukichukulia mwaka mmoja nyuma kurudi miaka mingine mitatu, progress yako sijui ndo hao mabrother tumewakosa, lakini ile progress ile kuto kuwapa watu gap kulikuwa kunaonekana kabisa kwamba bana hii hatari.
Yeah.
Sasa sijajua kama kuna athari yoyote ya wewe kukaa sana mbali na Dar es Salaam inakunani au kukosa hilo tagi la washikaji, kwa maana kwamba hata video zimepungua. Ni nini kinatokea hapa katikati?
Mimi nafikiri bwana ni kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wananisupport sana. Mtu kama Badesti alinipa ngoma 2 bure mimi.
Baddest, yeah.
Lakini kila ukifika Dar, ibuka mshikaji, wewe uko wapi? Wewe nitakucheki niko mkoani. Unajua kuna watu wale wanatuvimbia kwenye mitandao.
Okay.
Tuache kuigiza. Mtu kama Baraka the Prince ni mtu ambaye tunafahamiana. Na hao watu walikuwa unaona ukikaa na kuDM, mwanangu wewe sio wewe. Lazima tufanye, anakuposti, anakufollow. Yani mtu kama Baraka kunifollow mimi kidogo ni hata tunaona side zinapishana muziki anaofanya yeye na mimi.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu unakuwa unaona na hii kutulia ni kweli nimeshuka. Inachangia hiyo kuona backup watu wananisupport, inachangia kwa sababu mimi nafanya muziki niko Tabora.
Yeah. Kweli.
Tabora hakuna media kubwa.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo paka nije huko au nipate mabrother kama nyie mnanisaidia bana, kaka JR hebu nisaidie hata kutambulisha ngoma.
Yeah.
Ya, lakini mimi nafikiri tutajipanga tu mjini kwa sababu hakuna kusanda bro. Yaani mimi ndio maana unaona mpaka sasa hivi sipo kwenye platform yote ya kuuza ngoma. Siko Boomplay, siko Audiomack, siko wapi. Sio kama sitaki hela. Najua hela zangu zipo tu, afu hamna kusanda. Kwamba nilichokifanya ni robo ambacho nilicho nacho.
Nakubali, yeah. Una uwezo sana, una uwezo sana.
Yeah.
Kwa nini sasa hauchukui initiative ya kuweka kazi huko? Kwa sababu kuna time baada ya miezi mitatu mingapi kuna maokoto unaweza ukachukua, tukaondoa dhiki ya kushuti na nini, kusafiri pia.
Yeah. Maokoto ambayo yanapatikana, yeah. Au kwa mia dawa kabisa Kinyamwezi.
Mimi nafikiri hii kufanya kimkoa ni nzuri zaidi kwa sababu tukijazana wote daa kwanza inakuwa mizinguo, yani mnakuwa wengi afu namba chache.
Okay.
Na kuhusu hili swala mimi nafikiri kuna watu waliweka ngoma zangu nani mdundo pale.
Nakumbuka
Nikazinguana nao, nikawatafuta washikaji, nafikiri unafahamu.
nakumbuka.
Wakaniambia mtupe hatimiliki hizo ngoma. Kuna baadhi ya ngoma sina hatimiliki nazo kwa sababu iliniforce mimi niwe nachukua biti kwenye mitandao nikiwa mkoa, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu anayepiga biti ambayo naotaka mimi kwa mkoa.
Ndio.
Lakini sasa nikaona sasa da siwezi kuingia studio ya da, inataka hivi nataka hivi, siwezi kwenda da siku mbili narudi, hapana.
Yeah. Ndio.
Sasa nikaona nachukua biti zile za miaka hiyo, unajua miaka 70 huko nini na chopo nini nafanya, kwa hiyo inakuwa copyright claim ile.
Yeah.
Hata YouTube kuna baadhi zimefungiwa pale.
No.
Ila hiyo ndio imenisaidia paka kujulikana mshikaji yuko Tabora ila anafanya game, kwa sababu zile touch nilizokuwa nadondoka nazo yani sio za kimkoa, unajua.
Yeah, yeah.
Hata baadhi hapa da hazipo zile. So unajua wenzetu kidogo wametutangulia.
Kubali. Nakubali.
Kwa hiyo nilikuwa na choose afu napata muda sana kuandikia. Natafuta nayoitaka mimi, nikiona hii hamna na next naangalia yeye. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hicho tu. Kwa hiyo nikishakuwa official Tutaonekana pote ndugu yangu, kwa sababu tutakuwa na hatimiliki.
Nakubali, nakubali.
Yeah.
Yaani hilo ni swala la msingi sana. Sasa inabidi tupate Toronto, tupate studio moja hivi kubwa kule ili tufanye mambo yetu.
Kabisa kabisa. Na tutafika bro.
Na mimi nakubali, mimi sina mashaka kabisa na hilo.
Yeah.
Bana Cholo ana freestyle yake. Hii ni freestyle ni nini? Je, wajua tuiteje hii?
Jua ni freestyle. Na kwa nini freestyle? Kwa sababu sijaamini kutoa ngoma official kwa sababu hainiingizii chochote. Ndio maana unaweza kutoa ngoma na dakika 1 na sekunde 20.
Nakubali.
Ya, kwa sababu tu wanangu wasinisahau kwamba nipo na ninaweza kuandika, au sio? Sio tu kudisi watu. Mimi naandika sana bro.
Yeah.
Ndio maana top 5 yangu utamwona mtu Fid Q, utamwona Disaster.
Yeah.
Ya, na wenyewe wanafahamu. Kwa hiyo muda ukifika nafikiri nikiweka mambo sawa, maana swala sio kupata tu manager. Swala ni mimi mwenyewe kujiweza. Siamini sana kwenye kusimamiwa na mtu. Ndio maana nilikuwa naomba tu msaada, acha nizaraulike, lakini nataka msaada. So mtu anipe msaada niambie nataka nikudhamini. Wewe nisaidie, tutakutana mbele. Kwa sababu hata ukiwa na jina unapopata manager inasaidia kidogo.
Kabisa.
Hata wino unatulia.
Yeah, kabisa, kabisa.
Yeah.
Kwa sasa
Sasa bwana Cholo, labda wananchi wanaweza kuwa wanataka kusikiliza kwamba wewe lini utakuja official?
Naam. Yeah.
Lini utaweka ngoma zako kwenye mitandao yote ili watu waweze kupata karibu, unaelewa?
Ya, mimi nafikiri so muda mrefu kwa sababu ngoma zipo YouTube na hizo hizo zinawafariji. Kwa hiyo na kila siku nitazidi kutoa hapa.
Jamaa amesimama ki hip hop sana.
Jana nilikuwa kwa J Drama hapo eh. Jana nilikuwa kwa J Drama, kuna mdogo wangu anaitwa Bando pale.
okay. Bando MC.
Bando kabla hajaanza mziki nafikiri anafahamu, tusongelee sana.
Okay.
Ya, kila mtu ana brand yake, lakini akanipigia, bwana brother, niko hapa, hebu naomba tufanye kitu. Ya, jana nilikuwa kwa J Drama pale, nikaacha verse yangu kama baraka. Nilitakiwa nitambulishe leo, lakini kuna watu wa chorus walitakiwa wapige pale. Nafikiri ilikuwa ni Hassan Mapenzi, nahisi ilikuwa hivyo.
Ah. Okay.
Kwa hiyo ngoma ikachelewa kwa sababu ilikuwa ni siku moja, nikamwambia acha niue.
Yeah.
Kwa kuwa mjini exclusive itabaki tu.
Ni kweli, muda wowote ule ikipatikana tutapita nayo tu hapa.
Ya, hapo iko. Ya.
We mlango wangu siwezi kuufunga.
Shukrani sana kaka.
Upo wazi muda wowote unapiga, of course, yani piga simu, wewe unakuja unafanya vyovyote unavyotaka wewe ni sawa.
Mungu akubariki bana. Ya.
Kwa sababu nimegundua ili niweze kubaki hapa nilipo lazima nipate watu wapya kila siku.
Shukrani sana kaka. Kabisa kaka, kabisa.
Kwa sababu sasa nitafanya na Juma Nature interview mpaka lini?
Kitu
Kweli kaka. Na sio nyonge, tuna sehemu zetu za kuchezea. Ya.
Na nyinyi pia kuna sehemu zenu. Lazima kuna katika magiant kama JR, yani Mungu ndo alivyo. Kuna sehemu tu watatia udhaifu kwamba hawa nao waende pale
Kabisa.
hawa nao.
wazungumze.
Kweli kaka, ni kweli ya.
Ushaelewa?
Ya.
Dude hili hapa lisikilize, linaitwa Je Wajua.
Chop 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 chop.
John Mbabe wanawa inspire, wanawatuma watudisi na watutaje.
Mbabe. Tutaje walao inspire, wanawatuma.
Yeah. Watudisi na watutaje.
Watudisi na watutaje.
Hasa we boya jitusu nkuzabe, naona unaletea uzuchu, labda unaotaka ududu wa Simba Nyange. Ya, ni kawaida tu.
Sawa, yani unacheza na maneno.
Ya.
Kuna namna sijui Bosho last time alivyokuja hapa, sijui mlipishana nini, alizungumza akasema da mwanangu Cholo amenidisi.
Ya.
Ulitazama ile interview?
Ya, nilitazama.
Yani kama kuna namna fulani hivi wewe na Bosho mlitofautiana wapi pale?
Mimi nafikiri hatujawahi hata kuonana kwanza. Kuna siku nilikuwa Korogwe pale nikamcheki, akaniambia mwanangu hebu acha tabaraka hapo. Ni watu tuko peace kabisa.
Ndio.
Lakini nafikiri kuna Da Vinci Code ile freestyle ya mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Watu walikuwa wanajua iko chini ya Wanene TV.
Okay.
Ya, nilimpitia kidogo mstari mmoja tu. Sasa wewe mwana hip hop bro, buzz moja inakufanya unawaza miaka 7 unakuja kujibu leo. Kuna nyimbo katoka Kandisi inaitwa El Nino nafikiri.
El Nino ile.
Kandisi mi kaanza Disaster afu Kandisi pale.
Do.
Ya.
Lakini mko sawa.
Mimi nafikiri hatuna ugomvi, labda ni ugomvi tu wa game, maendeleo ya game ya.
Ugomvi, of course, yeah. Hivyo ni vitu vya kawaida, havina neno hivyo.
Ya.
Kuna mwana anasema bana JR Cholo anajua sana, hakuna wa kupinga. Salute sana kwake. Kama kuna mtu hajamuelewa nitamuelewesha tu na kwa kumpa juisi ya upupu. Waache kaka afanye kazi, majungu hayajengi. Nicholas Kutamika au Mr Mapipi kaandika hivyo. Sawa. Na Vaileti pia anasikiliza radio, na kuna mwanangu anaitwa Roger anasema bana nisalimie sana Mnyamwezi, mkali sana Cholo pamoja.
Oh. Blessing.
Jina lake analotumia kwenye nyimbo ni lipi? Maana ngoma zake ziko poa sana.
Kelebesha Jonas Katutu kutoka Kashunga Kasulu Kigoma, yeye kauliza unatumia jina ni Cholo, ni Cholo Brighter.
Hiyo ni Cholo Brighter kila sehemu, Facebook, YouTube, Instagram, haijawahi kubadilika hiyo. Yeah.
Kwa hiyo ukiandika tu hivyo umempata mwanangu. Sawa? Tulikamilisha hili zoezi mzee wangu. Tumepata kama nusu saa tumezungumza kwa utuo.
Sana, mimi nashukuru sana, hapa ni nyumbani. Ya, shukran sana kwa Times FM. Na wewe pia bro.
Yeah, of course.
Wewe hata nisipokuambia bro, unajua shukrani zangu ni kila siku.
Asante. Naelewa.
Yeah.
Sawa, haina noma. Kwa hiyo tutegemee tu makazi, ma EP, album tuna plan hiyo mwaka huu.
Album kiukweli tusiwadanganye. Ya, tutazidi kuwachapa na hizi ngoma ngoma tu, lakini nafikiri tuache kutoa sana hizi freestyle.
Yeah.
Ya, mimi nafikiri baada ya ngoma ambayo niko na bando zitaanza kuja sasa, kwa sababu hii ndio itatambulisha sasa official zinaanza sasa.
Asante.
Ya.
Asante.